Maybe people will ask why now, and this thing has been ongoing for decades now.
The question is why now?
Waseme wanaambiwa ujibu kwa Kiswahili.
Haya, nimeambiwa nijibu kwa Kiswahili. Swala ni kwa nini sasa? Namjibu bwana mwandishi, si haikuanza sasa kabisa. Mimi tangu niko parliament, 10th parliament, hili jambo limezungumzwa, na ikiwa mnakumbuka Lamu municipality at that time waliban, wakawa wanangojea consent ya waziri, lakini hakupata sahihi ya waziri kukubali kwamba miraa imebanned. Therefore issue kwamba kwa nini sasa, it is not relevant kabisa. Hili jambo limezungumzwa na watu wote kitambo sana. Hata mimi nakumbuka before 2010 wanawake waliotoka North Eastern walifanya maandamano, walifanya fujo ilipokuwa ikivunda majumba yao kwa wale ambao family wanatumia miraa. So the issue kwamba kwa nini sasa, nafikiri tuiondoshe fikra hiyo, imezungumzwa zamani sana, lakini twasikitika kwamba kwa sababu wanasiasa wanaangalia personal interest zao. Zipi? Kwa sababu maeneo ambayo kwa mezwa miraa na muguka kuna kura nyingi. Sasa wanasiasa wanaangalia interest za kura, wanaogopa kupinga, wanajua kwamba hata wao na familia zao wanaathirika, lakini wanaogopa kupinga kwa sababu ya kukosa kura. Hiyo the main issue. Therefore tunataka serikali wawasaidie wale farmers wanao deal with miraa na muguka, wawasaidie, waangalie njia gani ya kuwalipa, wawacompensate ili zile mimea wazi uproot, serikali watoe pesa kwa niaba ya afya ya wananchi, wapawe pesa, waweke mizao mingine ambayo pia itakuwa among the cash crops.
Hii ukiendelea kwa Kiswahili ungegusia tena hizo athari za muguka na miraa kwa jamii ya watu mtu wa Mombasa, kwa sababu umetumia a lot of scientific language yenye ambayo impact yake.
Kwa Kiswahili sisijui ndio tabu yake. Lakini okay.
Kiufupi tu ni athari za hiyo muguka na miraa kwa jamii.
Nimeombwa kwamba nieleze kwa lugha ya Kiswahili medical side yake. Nitajaribu, mimi si daktari, ningekuwa ni daktari ningejua kwa lugha ya Kiswahili, lakini athari yake ambayo iko wazi kabisa, haina shaka kwamba anayetumia miraa muguka mwanzo huwa depression, utasema nini?
Wasiwasi.
Wasiwasi,
Msongo wa mawazo, kuna ile wasiwasi moyoni.
msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, depression. Huwa sasa ajiona hana faida tena. So what is next? Jambo la pili, ukiwa wajiona huna faida kwenye society, unataka kwenda kujua. Very clear. Huna faida kwenye society yako, kwa nini mimi niishi? Wana kujitupa kwenye bridge, wajitupa baharini, wanajitia moto, watafuta jambo lolote ili usiishi. Hilo ni moja. La pili, moyo ya kwenda mbio. La tatu, kutapika. La nne, mara kwa mara kuumwa na kichwa. La tano, nimefurahi amesema niseme kwa Kiswahili. La tano muhimu sana, vijana tuwaambia msidanganyike ya kwamba ati ni kila miraa, ni kila muguka nitakuwa nayo nguvu za kufanya ngono. Ndio ngono utakuwa huna nguvu kabisa. Baada ya muda utakuwa huna tena nguvu za kufanya ngono, na ikiwa una mke, mke utamkosa. Kwa sani yako kijana ambaye una fikra kwamba kula miraa na muguka utapata nguvu za ngono, hakuna kitu kama hicho, madaktari wameshaona. Bal mwisho yale manii yako sperms zinaharibika na utapata athari kwenye ile tupu yako.
Therefore hakuna masala kwamba kula miraa na muguka utapata nguvu za ngono, hakuna.
Umetaja pia kwamba kuna utafiti ulifanywa na MEWA, pengine mimi kama baraza kuna utafiti ama ile kumingle na vijana katika nyumba za ibada, mkaona kwamba pengine ni nini hasa ambao
Naam, tuna ripoti kamili na anayetaka tutampatia through email yake ya MEWA. MEWA mwanzo nataka muelewe ni Muslim Education Welfare, ambayo ni chama cha Kiislamu na kinashirikiana kikamilifu na vyama vya Kiislamu vyote, Baraza la Maimamu, SUPKEM, na vyama vingine vyote. Sisi maimamu ambao tunapata complain mara kwa mara ndani ya misikiti, mara kwa mara, kijana unamwona anakuja kwa msikiti vizuri, anakuja kuswali mara tano, mara ana cut off. Ukiuliza kwa marafiki zake au kwa wale ambao ni wa mtaa wanaoishi naye, wanakuambia Imam, Sheikh, yule kijana haji siku hizi kwa msikiti tangu aanze kula miraa au muguka au bangi, kuvuta bangi. So for us imams, kwa sababu sisi hatuna expertise ya kufuatiliza, tunapeleka vijana kama hawa directly to MEWA, na tunashukuru sana MEWA kazi wanafanya for more than 40 years. MEWA hii kazi wanafanya mpaka leo, wanayo atwaje na rehab yao wanayo mpaka leo, na utaona ya kwamba hasara tumepata sana watu wa pwani ikiwa rehab zinazidi, bimaana youth wanazidi kutumia. Kama rehab zinapungua, which means vijana wanazidi kuacha. Therefore mtu asione ni fakhri kwenye kaunti yake akajisifu kwamba kwenye kaunti yangu nina rehab 7, nina rehab 5. Si sifa hiyo, ni kuonesha kwamba youth wa kwenye kaunti yako wameingia kwenye masala ya bangi, miraa na muguka. Therefore tunataka kuwashukuru MEWA na wote wale, hususan gavana wetu Mheshimiwa Abdul Nasir Sharif Nasir, kwa Abdulsamad Sharif Nasir alivyotoa maoni mazuri ambayo ni temporary, twaunga mkono ya kwamba hataruhusu masala ya uuzaji wa miraa na muguka karibu na shule aina yote hiyo. Hakika Governor Abdulsamad amechukua hatua short term nzuri sana, na pia tumesikia kwamba wako kwenye mipango ya kupeleka mswada kwenye bunge la county, which is fantastic. We really appreciate juhudi yeye Governor Abdulsamad anaoifanya na wenzake ma MCAs. We really appreciate, na sisi kama CPK tunashukuru sana.
Tumalizie na kipengele kimoja, kuna muguka na miraa inauzwa sana katika soko la Kongowea, na kuna baadhi ya maduka ya groceries wanauza pia muguka na miraa. Sasa kuna baadhi ya wakazi wanasema kwamba Kongowea kusiwe na biashara ya muguka ama miraa kwa sababu ni mahali kwa chakula, na pia yale maduka ambayo yanauza muguka na miraa na ni mahali penye watu wanaenda kununua chakula pia, they either stop ama yanyimwe leseni ya kufanya zile operations za kibiashara katika hayo maeneo.
Sheikh Khalifa, jibu hilo.
Sasa wewe kauli hiyo nayo, kauli yako unazungumziaje swala hili?
Sheikh Khalifa hata
Suala la kuuza muguka na miraa ndani ya maduka ambayo kwamba kuuza chakula.
mpaka dukani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.